Leo nianze kwa kukuuliza, je, unatumia usafiri wa umma? Wakati ukijiuliza, basi naomba nikusalimie habari gani popote pale ambapo upo. Leo nipo hapa Buhongwa, wilaya Nyamagana, jijini Mwanza, na kubwa zaidi tunaangazia changamoto ambazo wanakutana nazo abiria wanaotumia usafiri wa umma. Tunafahamu kwamba wamekuwa wakitumia usafiri huo katika shughuli mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na Buhongwa ni moja ya maeneo ambayo yanakusanya watu kutoka sehemu moja kuja sehemu hii hapa kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Ndio jambo hilo ambalo tunaenda kuangazia siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Juma Robert, mwongozaji ni Dorcas Mkanyo. Mimi naitwa Michael Ntakandi, tuende tukawasikilize abiria.
Naitwa Mary Nasi Joseph, mkazi wa Kitangili hapo Mwanza. Changamoto ninazozipitia hasa tunapokuwa kwenye vyombo vya usafiri, hasa hizi daladala, tunakutana na ile ya kufaulishwa. Umepanga wewe, una haraka zako, unataka kuondoka uwahi, konda anakusimamisha, unapanda kwenye chombo cha usafiri kingine, unajikuta wewe ulikuwa umekaa kwenye siti yako vizuri, umetulia. Yawezekana kiafya hauko vizuri, lakini inajitokeza wewe ukishapanda mle unasimama. Sasa ulikotoka kwenye haisi ile ya kwanza ulikuwa umekaa umetulia, lakini ile haisi ya pili utakayoipanda unakuta unaenda umesimama, kiafya hauko vizuri. Kwa hiyo mimi kama mimi, changamoto kubwa inayonisumbua ndani ya usafiri wetu ni hii.
Mimi kwa jina naitwa Sebastian Sylvester, mkazi wa Buzuruga. Changamoto kwa vyombo vya usafiri ni sio nyingi sana, kwa sababu ukizingatia sasa hivi hali ya barabara bado sio ndio wanatengeneza barabara, kwa hiyo kuchelewa kufika kwa wakati kwa sababu
Unakuta daladala imejaa sana muda mwingine. Muda mwingine unakuta kondakta mkorofi sana sana. Makondakta wetu hawa wengi wanakuwa wamelewa, wanatumia sigara, tumia pombe pombe, vinywaji hivi vya alcohol. Kwa hiyo unakuta yani hata abiria anapomsemesha kidogo anakuwa juu sana. Pia kwa abiria tuna changamoto moja. Kuna ile nani, changamoto inakuja ni kwenye nauli. Umeona? Tunapokuwa kwenye daladala huwa tuna changamoto ya nauli. Kitu tunaweza kwa change tu kidogo, inawezekana hata amepeleza 100, amepeleza shilingi ngapi. Ni nzuri kwanza unapomuomba nani? Unapomuomba kondakta kabla hujapanda. Kondakta akakuelewa. Sio kupanda kabla hujamuomba kondakta afu mkafika ndani ya gari mkaanza kugombana. Hiyo inakuwa sio vizuri, unaongezesha ugomvi kwa kondakta. Pia kondakta kuna anaweza akakuangalia au akaangalia, je, ni stage gani ambayo ipo. Inawezekana ni mzazi mkubwa, mdogo, anatakiwa ndani na nini na geji yaliyopo.
Majina naitwa Elizabeth Jeremia. Wengine wanapojaza abiria tunakuwa wengi, tunajazwa tu, tunakosa hata balance. Sasa ile nayo inakera.
Majina anaitwa Fredrick Josephat. Changamoto zilizopo hapa ni kwamba unakuta gari imeandikwa Kisesa, wanakuambia gari inaishia Nata. Sasa inakuwa inawapa usumbufu abiria ambao wengine ni wageni kutoka hapa sehemu ya hapa Buhongwa kwenda mjini. Ukuta mimi naenda labda airport, gari inaishia njiani.
Kusimama kwenye gari, yaani unaweza ukawa umekaa kwenye siti, chukulie mimi kwa mfano, mimi ndio mwanafunzi nimekaa kwenye siti, hapa anakuja mtu mwingine, mtu mzima au mbibi yoyote, konda anakusimamisha pale, anakuambia inuka, fanye akae kwanza huyu, wakae kwanza hao wengine, maana mimi sitakuwa nani mwanafunzi ambaye mimi nauli yangu inakuwa shilingi ngapi? 200. Kwa hiyo konda anafanya ananisimamisha. Alafu changamoto ya pili ni kutukanwa na konda.
Waswahili wanakuambia mambo ni mengi, kazini kuna kazi. Ndio kama hivyo ambavyo umesikia changamoto nyingi ambazo wanapitia nazo watumiaji wa usafiri wa umma. Sasa wao wanapendekeza ni nini kifanyike ili kuweza kuondoa kadhia hii.
Labda mamlaka zilizopo labda zifuatilie, kwa sababu unakuta nauli elekezi zipo, lakini kwamba unafika unaishia mjini unaambiwa nauli ambayo tofauti na mamlaka ambayo imependekeza.
Sheria ifuate mkondo wake tu, wafuatilie watu wanaofanya mambo kama hayo, wanaofuatilia sheria za barabarani na walizike na kipato wanachopata, sio kujaza watu mpaka mtu anaenda bila pumzi, ile nayo inaumiza.
Wasitusumbue sana kutupandisha vyombo na kutuhamisha na kutuhamisha hamisha. Yaani ukikaa kwenye chombo cha usafiri kile kile hatimaye ufike unakoelekea, sio wakufaulishe Unaenda umesimama, ulikuwa umekaa umetulia, unapanda kwenye chombo cha usafiri unajikuta unaenda umesimama. Kwa hiyo hilo kwangu ni kero kubwa sana, linaniumiza.
Kwa hiyo tunachoomba ushauri kwa makondakta pia kwa madereva, wakae na madereva makondakta hao wawape darasa kuhusu masuala ya madaladala.
Umesikia, lakini pia kutazama kile ambacho kinaendelea kwenye vyombo vya usafiri wa umma. Abiria wamezungumza changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini pia wametoa maoni mbalimbali juu ya nini kifanyike ili kuweza kuondoa kadhia hii ndani ya jiji la Mwanza. Kufikia hapa niseme sina la ziada, tukutane Juma nyingine tena kwenye kipindi cha The Comment. Nyuma ya kamera ni Juma Robert, mwongozaji wa matangazo haya ni Dorcas Mkanyo, lakini mzalishaji ni Debora Ruben. Mimi naitwa Michael Ntakandi, naenda kutumia usafiri wa umma nione kwa kina zaidi, je, kadhia gani ambayo ipo humo ndani. Bye bye.